Halo, habari ya wakati huu, habari ya asubuhi, habari ya mchana, kulingana na muda unaonitazama. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, naitwa Tabibu Lois. Katika chaneli hii tunatumia tiba za nyumbani, home remedies, tiba ambazo utazipata sokoni, utazipata dukani. Hautakwenda kuchimba miti, hautakwenda sijui porini kutafuta dawa, ni sokoni, dukani, supermarket utazipata. Sasa leo nitafundisha jinsi ya kufungua mlango wa ndoto kwa kutumia mwezi, mbala mwezi, mwezi angavu ule. Kila mwezi huwa kuna siku kama 4 au 5 za mbala mwezi. Unaanza mwezi mchanga, unakuwa kama kayai hivi ka kipande, halafu unafuatia nusu, unafuatia ule mwezi wa mviringo mkubwa. Hapa nazungumzia ile mbara mwezi kubwa ambayo inakuwa imetoka yote nzima. Na mara nyingi huwa inatoka kuanzia saa 3 usiku mpaka saa 10, 11 hapo inakuwa imefifia. Sasa nitazungumzia mbara mwezi ile kubwa, mwezi angavu, mwezi mkubwa. Unawezaje kutumia mwezi huo kutabiri, kupata maono na kuota ndoto kubwa? Mwezi una nguvu sana. Bila jua, bila mwezi ni vitu ambavyo vinaachiana. Mwezi unatengeneza majira, majira ya mvua, majira ya kiangazi, majira yote ndio kazi kubwa ya mwezi. Mwezi ukitoweka ama usipoonekana hakutakuwa na mvua tena. Mwezi ndio kazi yake kutengeneza majira. Jua kazi yake ni kuangaza dunia na kufanya mimea na miti ikue. Bila jua mimea na miti haiwezi kukua. Bila binadamu kulala hawawezi kukua, kwa sababu binadamu anakuwa anapokuwa amelala, na inasababishwa na nini? Na giza. Yaani jua likitoka inaingia giza. Lakini leo hapa nitazungumzia nguvu ya mwezi, unaweza kutumia kuota ndoto kubwa, kutabiri, kufanya mambo makubwa. Sasa unawezaje kuota ndoto hata kama uko mbali? Unataka umfahamu mtu, unataka ujue nini kinaendelea katika maisha yako, katika familia yako, katika kazi yako, watoto wako labda wako chuo, unataka ujue nini kinaendelea. Utatakiwa uchukue tunda la nazi. Tunda la nazi, nazi ile kubwa. Hapa Mwanza zinauzwa shilingi 1500, 2000. Siongelei nazi ya pakti ambayo imepita kiwandani, hapana. Nazi, tunda la nazi kubwa lile. Utachukua hilo tunda, ununue wakati wa mbaramwezi. Pasua katikati hilo tunda, chukua yale maji yake ya ndani. Yale maji ya ndani. Tunda lenyewe mnaweza mkalipikia hata mboga. Chukua yale maji yake ya ndani. Yale maji wakati wa mbaramwezi ikitoka kubwa, yaweke kwenye mwezi, kwanza yatie pumzi ya uhai mara 7. Unakuwa umeweka kwenye glass nyeupe. Halafu yaweke kwenye mbaramwezi angalau kwa lisali zima kuya activate. Utamuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu nakuomba kupitia maji haya nionyeshe ndoto kubwa, maono makubwa, nionyeshe nini kinaendelea katika maisha yangu, katika kampuni yangu, kwa watoto wangu, kwa familia yangu, kwa mume wangu, kwa mke wangu. Mungu nionyeshe katika ndoto. Kwa hiyo utaiacha yale maji ya nazi kwenye mbaramwezi, ile mwezi mzima ule mkubwa, kwa muda wa lisali zima. Kama una nafasi yaweka hata masaa 2, lakini lisali moja limetosha. Hapo utakuwa tayari umesha activate. Halafu chukua hayo maji ukitaka kulala, nawia usoni, uso wako wote na mikono yako ikiwezekana. Hapana, mikono hapana, uso tu. Utaambia Mwenyezi Mungu, nifungulie jicho la tatu, nione nini kinaendelea katika maisha yangu, nini kinaendelea kwa watoto wangu, nini kinaendelea katika familia yangu. Yale maji, nazi moja, ukiwa na maji mengi unaweza kutumia hata siku 2. Kwa hiyo utanawia siku ya kwanza mpaka mwezi ule utakapoisha, utakapoacha kuonekana mara mwezi kubwa. Kwa hiyo yakiisha, unachukua tena nazi nyingine una activate hivyo hivyo, unaweka kwenye mwezi usiku lisali zima au masaa 2, halafu unanawia uso wako. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu na kwa nguvu za universe utaweza kuota ndoto kubwa, maono makubwa yajayo, hata yaliyopita, changamoto yote inayokutatiza, hauna kazi, una shida, yani una kitu ambacho kinakusumbua, una kesi, Mungu atakuonyesha katika ndoto na maono. Na itapendeza zaidi ukiandika katika kiganja chako. Nishawahi kufundisha habari ya kuandika kwenye ndoto. Ukishamaliza kunawa maji, halafu andika katika kiganja chako tatizo linalokusumbua, kwamba labda nahitaji kazi, nahitaji mume, nahitaji kesi ziishe, chochote.
Ama kama hauna kesi yote inayokusumbua, basi nawia tu kwa ajili ya kupata ndoto na maono na kujua nini kinaendelea katika familia yako, nini kinaendelea katika maisha yako. Lakini pia faida nyingine ya kunawia maji ya nazi, yanaleta fedha nyingi sana. Haya nimeshafanyia utafiti mimi mwenyewe, yanaleta fedha nyingi sana ukinawia maji ya nazi usoni, mikono na miguu. Hii kwa ajili ya fedha sasa. Unanawia uso, mikono yako, viganja humu ndani. Kisha viganja unavisugua vizuri na miguu nyayo, zile nyayo nyeupe. Kazi yake ni kuvuta fedha, kuvuta wateja wakubwa. Lakini kwa ajili ya ndoto na maono ni kunawia uso peke yake. Jicho la tatu huwa linakaa hapa. Jicho la ndoto na maono likifunguka lile. Na ikiwezekana ukitaka lifunguke kwa haraka sana, fanya meditation. Ukimaliza kunawia maji ya nazi, fanya meditation. Lala chali, vuta pumzi mara 300. Pumzi ndefu, navuta mpaka mwisho naishusha. Unafanya. Unaona mabega yangu yanavyocheza? Baada ya muda utapitiwa kama usingizi. Hata usipoota saa 7 saa 8, lakini saa 10 saa 11 lazima utaota. Au kwenye saa 12 saa 1 pale lazima utapata maono makubwa sana. Kama una taasisi kubwa hasa makanisa, unataka kujua ndoto na maono, unataka kufanya tatabiri katika kanisa lako, ujue nini kinaendelea, nini Mungu ataonyesha mbele, basi tumia nazi wakati wa mbalamwezi. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Na ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Pia simu zangu ziko wazi kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 3 usiku. Wakati mwingine simu inakuwa ina reject simu za watu wengine, yani ina kama inazuia, inakuwa iko busy sana. Ukinitafuta ukanikosa, nitumie message kwamba dokta nakutafuta ama ninakupigia, naomba tuongee. Nikikuta hiyo message nitakupigia mimi mwenyewe. Na pia ninatoa ushauri. Ukishindwa kuelewa hapa YouTube utalipia kidogo gharama za ushauri. Lakini pia ninatuma dawa popote Tanzania. Natuma dawa nchi zote za Afrika, nje ya Ulaya, nje ya Afrika natuma kwa DHL, kwa kampuni ya DHL. Ninatibu vidonda vya tumbo sugu vilivyoshindikana kwa muda wa wiki 2. Ninatibu uvimbe wa kizazi, fibroids, uvimbe kwenye vifuko vya mayai, kuziba kwa mirija, matatizo yote ya kizazi, PID sugu, UTI sugu, chango kali linalochoma sana, na kutibu kwa muda wa wiki 4, mwezi mmoja unapona. Tunazo dawa kwa ajili ya uvimbe wa tezi dume kwa wanaume wazee ambao mkojo umeziba. Jitahidi uwahi kabla haijafikia kansa hatua ya 3, yani kabla hujafikia hatua ya kuwekewa mpira. Ninakutibu kwa muda wa wiki 4 unapona. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha presha, kushusha sukari, moyo uliopanuka, ni magonjwa ambayo ni hatari na yanaua kwa haraka sana. Tunazo dawa kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, vitoto vya jicho vinavyoota hapa, kuna vile vinyama fulani vinaota hapa kuelekea jicho jeusi, unatumia dozi kwa muda wa wiki 4. Presha ya macho, wahi kabla macho hayajapofuka na kutibu kwa muda wa mwezi mmoja utapona. Na tunazo dawa kwa ajili ya meno, meno yaliyooza. Tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa ya njia za hewa, magonjwa ya mapafu, mafua sugu, kikohozi sugu, matonsils ya kooni, kirimi pamoja na allergy ya macho. Macho yanayowasha mara nyingi yanaambatana na mafua sugu. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, maungio. Tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha figo, ini na kansa hatua ya kwanza na ya pili. Tunazo dawa kwa ajili ya biashara, mvuto mkubwa wa biashara. Umefungua biashara yako lakini unaona hakuna wateja. Tunazo dawa kwa ajili ya kumtuliza mpenzi mkorofi anayekusumbua sana. Tunazo dawa kwa ajili ya nguvu za kiume. Tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa sugu mbalimbali. Unaweza ukanipigia simu kwa nambari ya simu ya 0622074085, anzia kodi namba ya nchi kujumlisha 255. Na asante kwa kunitazama. Mungu akubariki sana. Usisahau kulike, kusubscribe na kushare katika magrupu mbalimbali. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu. Asante sana.